Munai. Na maisha siku hizi watu wengi hawafuati hata sheria za kijamii.
Yes.
Kama kulikuwa na kitu kama hicho hapo awali. Unaelewa? Let's assume there was something like that. Kulikuwa na sheria ambazo zilikuwa zina govern mahusiano, zilikuwa zina govern jamii.
Yes.
Siku hizi nyingi zimetupiliwa mbali na watu wanaishi tu vile wanavyotaka. Na huyu ndio maana anasema kwamba yeye by the way amekuwa na mke wake for the last 3 years, eh?
Yes.
Lakini yeye huwa hakunywi, hakushiki pombe.
Ya kunywa pombe.
Hanywi pombe kabisa.
Yes.
Lakini mke wake na yeye anakunywa. Na hivyo ndio walikutana.
Ai, how now? Ai.
Nasema kwamba ni jambo ambalo hata family members na marafiki huwa wanashtuka na kushangaa.
It is extraordinary.
Wanamuuliza sasa huyu uko kaaje na huyu mke wako na anakunywa na wewe hunywi pombe?
Hiyo kitu tena ni extraordinary sababu.
Nasema kwamba ni starehe yake, ni raha zake.
Ai. Bibi akwe anakunywa na bwana.
Tena wanaweza tena huwa wanaenda mahali wana chill.
Hiyo ni aibu sana tena hata.
Bwana ako pale na kasoda kake, bibi ako pale na bia zake moja mbili tatu. Akimaliza wanamchana bibi na bwana wanaenda nyumbani.
Kesho yake asubuhi bibi hawezi amka kupika breakfast, ako na hangover. Bwana ndio amke.
But hivyo ndio maisha wanaishi Munai.
Ai, tena hiyo hapana. Kama bwana sikunywi pia bibi asikunywe.
Hiyo ni sheria nani aliweka hiyo sheria?
Ama bwana ndio akunywe. Unajua kawaida tena Kiafrika tena.
Wacha na mambo ya Kiafrika, Munai, huko tulitoka mbali.
Tusiongee mambo ya wazungu na Waarabu tena, tuongee mambo ya Afrika.
Nani ameongea mambo ya Waarabu na wazungu hapa? Tumesha wao hizo kitabu ulikuwa, why you there? Let's be realistic.
Sawa.
Yes.
Sawa, Kiasia basi tena mwanaume tena ndio ni kawaida, yani mwanaume akikunywa hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini mwanamke hapana.
Nimesema kwa sheria gani? Anaweka sheria ni nani?
Okay, Kikenya Tina.
Nani aliweka hiyo sheria Kenya?
Simba wa Naivasha. Unajua tena uwezi.
Hebu
Ai. Uliza hata Salesio Moreni atakwambia.
tupe ujumbe kwa 22106 ama waitita Radio Citizen FM, call us kwa 0722 200730 ama 0733 330015. Rafiki, wewe ukipatiwa nafasi, hawa ni watu walikutana na wakakubaliana hivyo.
Yes.
Watu wengine ndio wanaingia kwa biashara yao.
Labda tukunywe wote lakini mimi hakuna.
Other people are getting into their business, but this man is comfortable with his wife the way his wife is. The wife is comfortable with his husband the way the husband is. So mnaingilia mambo ya mke na mume kwa sababu gani?
Amkataze kabisa?
Inawahusu nini? Huyu si mke wako, huyu si mume wako.
Yes. Lakini anakunywa na mbona akunywi? Hiyo haiwezi tena.
Mnataka kuvunja ndoa ya mtu bure. Eh? Swali mnaulizwa walimwengu, huyu si mume wa, huyu ni mume wa mtu.
Yes.
Unaelewa?
Lakini amkataze kunywa immediately tena ama wakunywe wote.
First of all, huwezi sema tena wamkataze, huyu si mtoto Munai. Unajua ukishakutana na adult ambaye ako na meno ngapi? 32 Munai. Huyu ni mtu mzima. Otherwise angemkataza kama bado hajaingia katika mkataba wa ndoa. Unaelewa? Unajua unakataanga mtu pale mbele.
Yes.
Si unamkataza wakati ambapo mmeshazaa na mtu, unamwambia by the way, hii pombe yako by the way, sitaki hii pombe yako.
Ai.
Sitaki, atakwambia daddy, si uliamua kuniona na kunywa pombe yangu. What will be your defense, General? What will be your defense?
Nitamwambia ndio nilikuwa kwa hivyo lakini sasa wewe ni
What will be your defense?
nitamwambia sasa kama mwanaume hiyo ndio ilikuwa hivyo, lakini kuanzia sasa itabidi uache pombe.
Ulikutana na yeye ulikuwa mwanamke.
Unajua tena kuna vitu mtu badilisha.
So umesema sasa kama mwanamume ulikutana, let's take a break turudi Munai. Ukizungumzia mambo ya kubadilisha.
Na usiniite hivyo tena tafadhali, usiniite hivyo tena, ni ya simu tafadhali.
Nikuisha je?
Mbona nasema kama mwanamke?
Juu umesema kama mwanamume, wewe ndio umetangaza, so I'm wondering mlipokutana mlikutana kama nani? Who are you when you met?
Leo ni siku ya wanawake, usinitukane please. Don't abuse me.
Toa hiyo mdomo yako hapa. Na.